Yes, bana, karibu mwana michezo. Mimi naitwa Rama KG nikiwa na ndugu yangu hapo nyuma ya kamera Idi Santos ambaye anahakikisha sisi tunang'aa na kuonekana vizuri kabisa. Nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club maarufu kama Mnandi Junior. Nimekuja mtaani kwake bwana huku, kumbe ana jina jipya wanamuita Manara. Mnandi, uko vizuri?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kumbe ndo Manara wa mtaa huu.
Hilo jina ndo wananiita muda mrefu kabla watu hawajalifahamu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ndio eneo langu na hapa ndo tawini kwetu, ndo waanzilishi wa hili tawi la Skadi. Na maana jina limekuja kutokana alikuwa msemaji wa klabu yetu na vile yule ni wajina wangu pia. Kwa hiyo na ndo maana binafsi nikapitishwa mule mule.
Ah, wewe unaitwa Haji kumbe. Hili la Mnandi limetoka wapi?
Mnandi ndo ukoo wangu. Manara na yeye ni ukoo wake, sababu yeye mwenyewe ni Haji Sunday Manara. Kwa hiyo maana yake Haji Salumu Mnandi.
Na wewe ni Haji.
Kwa hiyo Mnandi ni ukoo wangu. Yeah.
Sawa bwana, niko na Haji Salumu Mnandi. Almaarufu ni hivyo bwana, Mnandi Junior, mzee wa makavu kudadadeki. Haya. Mnandi bwana, umeona barua zimekuwa nyingi kweli kweli. Young Africans wanazungumza vitu vingi, lakini ukiachilia mbali hivyo, kuna tukio pia lilitokea la Djigui Diarra ambaye mpaka hivi sasa bado hatujaona adhabu yoyote kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Tukianzia hivi sasa Young Africans namna ambavyo wanateseka teseka. Lakini bado afisa habari wao anatoka anasema kwamba pamoja na kwamba wao unaona wanapitia nyakati ngumu, lakini bado hakuna timu ambayo anaona inaweza ikaipiku Yanga katika swala la kuchukua ubingwa.
Anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Ana wakati mgumu sana kwa sababu tunaamini kwamba katika wasemaji hawa wawili watoka wameingia kwenye hivi vilabu vikubwa, ni msemaji pekee ambaye ameingia hakuwa na joto lolote, muda wote alikuwa anapitia nyakati za baridi lile la kuenjoy, alikuwa anapitia furaha, hajapitia changamoto. Sasa ni wakati wake wa kupitia changamoto. Unajua, ogopa sana mtoto wa kitajiri ambaye akija kupitia changamoto, nadhani moja kwa moja anaweza mkamkosa. Yaani mnaweza mkamkosa kabisa msimuone. Anaweza akapotea kabisa kwenye taifa lenyewe akaenda taifa lingine, ili mradi tu aondoke kwenye mazingira yake, kwa sababu hajazoea hayo maisha. Sasa tofauti na msemaji wetu Ahmed Ally, kwanza amepitia mazingira magumu ya kimaisha pia, lakini pia amepitia mazingira magumu kwenye ufanyaji wake wa kazi toka alikopita mpaka amekuja kutokea hapo Azam TV, pia ndio akuja kupitia masuala ya kuenjoy maisha na nini. Lakini amekuja Simba, amefika ameenjoy zaidi. Pamoja kweli amekosa ubingwa misimu minne. Umeona bwana, amefungwa na mtani mechi 6 hapa mfululizo mtawalia, lakini bado alikuwa na mazingira mazuri, bado alikuwa na uwezo wa kuwatengenezea mashabiki na wanachama confidence kuwa kwenye mstari, na kweli wameweza kuwa kwenye mstari. Na nimeposti picha nadhani kama siku 3 zilizopita, ambaye upande wa pili kuna Simba, upande unaofuata kuna Simba, Fwe yupo kwenye kiti kama mfalme, Simba wanamlinda. Ile picha nimeposti, nimeandika maelezo mazuri tu pale kwa ajili ya msemaji wangu. Nimeona watu wamepita naye vizuri sana, wamecomment watu wengi, wamelike watu wengi, kumaanisha kwamba bado watu wanamkubali msemaji wetu Ahmed Ally. Aendelee kupiga kazi Simba, na mimi namtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Msimu huu kwa uwezo wa Allah ndio utakuwa msimu wake wa kwanza kuinua kwapa. Aliinua kwapa kwenye kombe la Muungano msimu ule ulioisha, lakini msimu huu namuona msemaji wangu akienda kuinua kapa kwenye NBC Premier League na CRDB Bank bila shaka.
Pamoja na yote lakini mpaka leo hii hatujiona adhabu ya Djigui Diarra.
Adhabu mpaka sasa haijatoka, wanafikiria ni adhabu gani wampe, kwa sababu wamefanya matukio mawili, sio tukio moja, ni matukio mawili wamefanya. Kwa hiyo wanafikiria ni adhabu gani waweze kumpa mpaka sasa hivi ambaye itamtosha, kwa sababu ameenda kumvamia mwamuzi, lengo ampige, lakini mwisho wa siku kundi la wachezaji na benchi la ufundi likawa linamwania asiende kufanya lile tukio likimsi, lakini ikiwa bado haitoshi akaenda akamkaba meneja wake wote Akisoni, akamkaba akamnamisha. Inawezekana saa hizi pengine shingo bado inamsumbua, lakini akawa bado hajatosheka na lile jambo. Wakati wanatoka pale akaenda kuwafanyia tukio kubwa nyinyi waandishi wa habari, kuwaonyeshea ishara mbaya sana ambayo haikutakiwi yeye kuifanya kama mchezaji ambaye ana profile kubwa, amecheza kimataifa zaidi, lakini bado amekuja Tanzania. Ni mchezaji ambaye anaonekana atakuwa watu wajifunze kutoka kwake, lakini leo hii watu watajifunza kwake mambo maovu, kwa hiyo wanatakiwa wabadilike sana kwenye lile. Na sidhani bodi ya ligi na hiyo kamati masaa 72 wanasubiri nini? Masaa 72 yameshapita toka mechi ziishi hapa.
Bado inaruhusu.
Bado inaruhusu, wanasubiri nini? Watoe tu ili julikane kwamba amefungiwa mechi 8, amefungiwa mechi 2 au hajafungiwa.
Wewe pendekezo lako unaonaje kwa matukio ambayo ameyafanya Djigui Diarra?
Kwa matukio mawili aliyoyafanya, maana kila tukio moja atakuwa afungiwe michezo mitatu.
Kila tukio moja?
Michezo mitatu.
Kwa hivyo unamaanisha ni mechi ngapi?
Michezo 6 atakuwa aikose na faini ya milioni 2. Kila tukio moja ni milioni 1.
Hayo ndio mawazo yako na unataka bodi wafanye hivyo.
Mimi kama mimi wafanye hivyo. Sababu si matukio yanajitegemea, kila tukio ndio na adhabu yake.
Mechi sita kaka, Young Africans ni kipa tegemezi yule.
Yeye mwenyewe anafahamu kwamba ni kipa tegemezi kwenye klabu ile na sio mtu wa kufanya yale matukio. Maana amefanya yale matukio kwa makusudi. Kama amefanya kwa makusudi, acha lolote limkute, kwa sababu ameamua kufanya mwenyewe kwa makusudi. Na mimi binafsi naamini kafanya yale, sio kwamba yeye anaonekana ni mtovu wa nidhamu sana, hapana. Amefanya vile kwa makusudi, anataka kukamba urefu. Hayo ndo malengo yake makubwa.
Anataka kukaa benchi.
Pengine hizo mechi 6 kwake ndogo. Hata kaizi kwenye mechi zilizobaki 14, ikiwezekana mechi zote akae benchi.
Anatakaje kukaa benchi golikipa namba 1? Na ukiangalia pia ni golikipa bora kweli kweli, hata barani Afrika mara kadhaa ameonekana pia akifanya vyema kwenye mashindano mbalimbali.
Na ndio maana hata sasa hivi Timu yake tayari ishaanza kuingia chaka kutafuta golikipa mwingine, kwa sababu anajulikana kwamba yeye mwisho wa msimu inawezekana wasiwe nayo, tayari kuna ofa kibao zinamhitaji, akatoka nje ya taifa hili la Tanzania ambaye amekuja kutumikia kwa sasa. Lakini kwa utovu wake wa nidhamu ambaye anauonyesha, lengo lake kwamba akae benchi ili asijaribie, maana lengo lake akiwa anaendelea kudaka, maana CV yake itaharibika. Mipira mingi itakuwa inapigwa kwenye lango yake na itaingia. Kwa hiyo lengo lake akae benchi ili mradi alinde kile alichokuwa nacho. Kumbe ndo anaenda kujiharibia. Linda kile ulichokuwa nacho kwa sababu za msingi. Jivunje tu kwa makusudi.
Na hiyo ndio furaha yenu.
Sio furaha yetu. Sisi hatumhofii yeye wala nini.
Kumuona Yanga anateseka.
Yaani kumuona Yanga anateseka sasa ni kawaida. Hata yeye anapenda kumuona Simba anateseka kila siku. Ndio malengo yao. Lakini ni jambo ambaye haliwezekani kwa msimu huu. Yaani huwezi kuyazuia maji kwenye mkondo wake. Lazima yapite tu kinamna yoyote. Weka ukuta utavunjika, weka gogo litaondoka. Sawa? Kwa hiyo maana msimu sisi tumekaa njia kuu. Kwa hiyo wao wafanye watakachokifanya, sisi mapema sana tunaelekea nchi ya ahadi. Mapema mno sisi tunaelekea nchi ya ahadi.
Unataka kumaanisha kwamba ubingwa ni wa kwenu?
Ubingwa ni wa kwetu.
Ulimsikia Ally Kamwe?
Yale maneno tu.
Hakuna timu ambayo inaweza kuizuia Yanga kwa mujibu wake.
Kwenye kipengele gani?
Cha ubingwa.
Sio kweli. Yale maneno tu. Yaani ikiwezekana tu wasaizi wajivunje tu, wajitoe kwenye ligi, wasubiri msimu ujao tu. Waendelee na hicho kituo chao cha soka huko. Soka school wabaki huko tu. Waite vijana huko, iko wafundishe mpira. Wao washashindwa.
Hiyo ndio sehemu ambayo wanaweza wakatamba.
Ndio sehemu kujifichia saizi. Waende huko kwa kujifichia huko. Kwenye soka school wajifichie huko, lakini huko washafeli maisha.
Lakini unajiamini nini? Young Africans pamoja na kwamba anafanya vibaya ila bado anaongoza ligi mpaka hivi sasa.
Kuongoza ligi sio shida. Mimi sasa hivi naona kama wanaongoza michezo tu. Mimi ndio ninachokiona, kwa sababu binafsi tukiwa sawa michezo tofauti ni alama moja tu. Na mbendo ya alama hiyo tulienda mpaka mechi ya mwisho, wakalalamika, wakatikisa miembe, mikorosho, mibuyu, wakawa mabingwa. Sasa msimu hakuna kutikisa mwembe wala mkorosho. Mwaka kila mtu apambane kwa hali yake uwanjani, ndipo tupate ubingwa. Kwa mimi binafsi naamini mapambano yetu ndio atasababisha sisi kupata ubingwa msimu huu. Sio kitu kingine. Kwa wao hicho wanachokiendeleza nacho sasa hivi vikao kila siku, sio faida kwao. Hii kwao mimi naona ni hasara tu. Yaani wasipojiangalia wataangukia sehemu mbaya sana.
Barua na vikao ni hasara kwa Yanga.
Hasara kwao. Yaani
kwamba wanaitengeneza timu.
Kichaka chao ndio kile pale soka school. Kile ndio kichaka chao. Sasa bora wahamie huko huko sasa hivi kwenye soka school. Lakini masuala ya huku kwenye senior timu kupambana uwanjani wameshashindwa. Wao sasa hizi wakafundishe vijana. Hicho ndio kinachowezekana. Kama kuna sehemu pale ipo kandarasi engineer yupo, basi alete watu wake pale wajenge shule pale.
Kumbe
sio uwanja, wanataka kujenga shule pale.
Nandi inavyosemekana kumbe zile sajili ambazo zilikuwa zinafanyika zote engineer hakuhusika hata kidogo.
Nimekwambiaje? Yaani ukitaka kujua kelele za panya mbane. Yaani mkanyage afu usimwangalie. Utamsikia ataongea vitu vyote. Ndio saizi kinaelekea. Sasa wewe ukiniambia kwamba Engineer Hersi hajahusika kwenye sajili zote, na kati leo tumemuona akimfuatilia Allan Okello kwenda kumchukua. Tumemuona hapa akimsajili ndugu yetu huyu Balakonte. Tuliona wote kwa mbwembwe nyingi. Sajili yake ilikuwa ya mbwembwe nyingi, lakini mwisho wa siku hakuna cha maana, kwa sababu saizi inasemekana kwamba hajasajili dirisha dogo, kasajili Pedro kwenye ile dirisha dogo. Dirisha kubwa kasajili nani? Si yeye?
Ramovic.
Dirisha kubwa kasajili yeye.
Kocha Minuno.
Umeona? Kwa hiyo hapa wanatafuta sehemu tu wa kumtafutia kumwangushia jumba bovu huyu Pedro ili mradi aondoke. Wewe leo kocha yupo unamletea kocha mwingine. Ili iweje? Wewe kocha wawili wa kigeni eti ngazi moja hiyo eti kocha wasaidizi wawili. Hapa kuna Vitanda, hapa kuna huyu wanamuita nani? Huyu Msomali.
Vitanda?
Si ndio huyo Mabedi, si Mabedi si Vitanda kwa Kiswahili?
Patrick.
Si
Haya, kuna Patrick Mabedi, kuna
Molin, si Molin wamemleta huyu Msomali. Sasa mimi naamini binafsi hii ni sehemu tu ya kujichekesha wenyewe na kulia wenyewe. Ndio palipobaki, kwa sababu Mabedi make hana muda mrefu, inawezekana naye akafukuzwa. Umeona bwana? Yeye na mwenzake wakafukuzwa, akaletwa mwingine. Yaani Kuna nafasi ya kocha mwingine anakuja.
Nani afukuzwa? Nani atafukuzwa?
Kocha msaidizi mwingine atakuja. Yule ambaye alitambulishwa kama kocha msaidizi namba 2, yule ndio kocha mkuu. Huyu kocha msaidizi ataondoka na huyu kocha mkuu ataondoka. Hawa wawili wa muda wote utasikia wanaondoka.
Alafu atakuja kocha mwingine mkuu.
Atakuja kocha mwingine msaidizi. Sio mkuu, mkuu huyu alikuwa mkurugenzi afu kaondolewa karudishwa.
Huyu ndo anakuja kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Huyu Molin huyu.
Ambaye alikuwa KMC.
Huyu alitoka Azam kule. Huyu Azam salipewa timu kule. Walipomuona anafaa wao wakamtambulisha, wakampa timu kwa muda, baadaye mkurugenzi wa ufundi, sina nini, mwisho wa picha akaondoka kimya kimya, hapa tujui aliondokaje, mara huyu anarudi tena kwenye timu moja. Ila maana watu wengine hakuna. Kila siku wao wao. Yaani mtu mmemuondoa, leo anarudi tena wanasema wao aliondoka mwenyewe. Sasa kilichomfanya aondoke nyuma mwiko nini na kinachomfanya kimrudisha tena nyuma mwiko nini? Kama huko aliona kuna ugali zaidi, sasa saizi ugali umerudi hapa nyuma mwiko. Na kati saizi ndo kala moto pale. Kila kitu cha moto. Wamerudi wanakuja kufanya nini? Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba saizi watani zangu wa focus na kupambana na timu yao kuhakikisha kwamba inafika vipi msimu ujao. Lakini wasifocus saizi kuhangaika na kubadilisha makocha. Sio shida. Shida sio makocha, shida kwamba timu imeshafeli. Wamekosea kwenye usajili dirisha kubwa, lakini wamekosea tena kwenye usajili dirisha dogo. Waliowaondoa pengine walikuwa na afadhali kuliko waliowaleta.
Kwa hiyo wafanye nini sasa?
Wangebaki na wale wale kina Dumbia tu. Ndio wangebaki nao wale.
AI.
Lakini wanawaacha wale kina Boyeli, wangeacha wale wale tu.
Yai bwana hajamleta engineer bwana.
Ah, wapi kamleta wote wale kina Balakonte, si ndio hao wamewaleta? Sisi tuna pointi, wao wanakimbilia haraka haraka wanaenda kuchukua, wanajua ndo wanawini, kumbe wanaenda kufeli. Vyuma vile pale.
Andy Boyeli kumbe sio engineer.
Ah, wapi wale wote kaleta yeye, ila kwa sababu katengeneza kitengo cha propaganda, kawachukua mashabiki fulani wale wenye ushawishi, kawafunga vitambaa vyeusi, wale wakisimama kwenye vipaza wote wanakwambia ah, ni kweli bwana, wale hajasajili engineer. Kasajili nani? Semeni ukweli kwamba bwana wewe umetufelisha msimu huu.
Makocha.
Kocha kazi yake kufundisha pale kwenye pitch, ndio jukumu lake.
Mbona nyinyi mlimwachaga Fadlu na akasajili?
Nani?
Ah, umesahau?
Ah, Fadlu kama kasajili, hela katoa yeye. Yes, kamulika tu namtaka mchezaji fulani. Wewe ukimwona yule mchezaji ambaye kamtaka kocha, uwezo wake wewe uelewe ukifuatilia profile yake.
Sasa hata kwa upande wa Yanga ndo wanasema hivyo kwamba aliyependekeza ni kocha, engineer alichokuwa anakifanya ni kwenda kutoa pesa na kumsainisha mchezaji.
Unawezaje kumpa pesa? Kwa hiyo engineer anaweza kukubali kwenda kutoa pesa kwenye sehemu ambayo sio sawa? Anaweza kukubali?
Yeye alijua ni sawa kwa sababu kocha ndo anawataka.
Sio kweli. Kwani kocha yule ndo wa kwanza kuja nyuma mwiko, amepita makocha wangapi?
Wengi walipendekeza
Kwani nao hawakupendekeza baadhi ya wachezaji wao? Sasa je, mimi ninachokiamini yeye ndo kafeli, kwa anatafuta sehemu ya kwenda kujifichia. Ndio maana anakimbilia huku kwenye soka school. Huku ndo anakokimbilia huku. Huku kwidi akajifiche kwamba jione ni bora na nini.
kwamba anaiacha timu kubwa.
Anaacha timu kubwa anataka kwenda kuendeleza vijana. Akaendeleza vijana kati ya timu kubwa ishakushinda. Wewe ukichuka wewe shuka moja kwa moja. Kwamba mimi sasa hivi mpira nishashindwa narudi kwenye mamlaka yangu ambaye nimesomea. Basi. Sababu yeye hajasomea mpira, yeye kasomea huko wenye engineer, majengo na mambo mengine.
Kwa unataka kuniambia
Arudi huko. Kashafeli huku. Kwa sababu yeye binafsi anataka kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Yeye alitembelea upepo.
amefaulu miaka 4 yote
Miaka 4 kafaulu, kwamba kafaulu alikuwa anasajili wachezaji bora. Alichofaulu huko nyuma huko ya panzia huko. Katikiza miembe na mibuyu ndio alikofanikiwa. Sasa hivi watu wamegoma kutikisika, matunda yashaisha kwenye miti. Wewe unafikiri kila siku watu watakubali? Mtu unamtikisa anashuka daraja alafu umsaidii. Wewe tena atakubali, mtu mwingine anakuja anamwambia bwana hao sio watu wazuri. Kwa hiyo sasa hivi washaambizana timu ndogo wote. Bwana sasa hivi tukikubaliana sasa hivi jambo fulani goma.
kwamba wanatisika
Kwa hivyo timu vidogo sasa hivi vimekubaliana kugoma. Kwa hiyo nyuma mwiko kila anapopita sasa hivi anakutana na kisiki cha mpingo. Hakuna mbuyu wala mwembe sasa hivi, shoka moja tu uko chini. Sasa hivi lazima upige shoka hata 1000 ndio uangushe. Kama shoka yako mbovu inatoka na mapengo, mti unauacha vile vile. Ndio kinachoendelea kwa nyuma mwiko. Na hii break hii kidogo kama inawapa pumzi fulani. Hii bila hii break hata hicho kituo cha watoto wasingefikiria.
isingekuwa break
Hii break ndio kidogo kama kweli kwa muda, lakini mimi naamini hii break inaondoka kwa sababu ni wiki moja tu, sio siku nyingi. Ndani ya tarehe 2 mashindano yanarejea ya NBC Premier League na ya CRDB Bank. Kwa naamini tutajua tu wapi panapovuja. Mimi sina hata shaka. Yaani mpaka tupajue panapovuja. Huyu si anamtetea kwamba hajasajili yeye. Na yeye naye atasema kwamba wachezaji nilisajili mimi. Yaani tunataka atoe jibu. Kama hajasajili engineer akasajili Ally Kamwe. Sasa tunataka majibu yake. Hatutaki kumkimbizia zigo la mauchafu Pedro. Pedro kazi yake kufundisha, sio kusajili wachezaji hapa. Wachezaji wote wamesajili engineer Hersi. Sasa anaokataja sajili engineer atatuambia kwamba nani kasajili. Mimi nipo hapa.
kwamba wamefeli sasa maana yake.
Wamefeli, lakini hao mashabiki wao hawataki kusema ukweli kwa sababu wamefungwa vitambaa vyeusi. So wamepewa kitengo cha propaganda cha kuifunika funika kombe mwanadamu apite.
Wakina nani hao?
Si hao kina Godianga, kina Kizinga wanajiita makapteni. Makapteni wa nini? Wa meli hao.
Kapteni wa mashabiki.
Makapteni wa nini? Au wa ndege?
Wapo hadi wachambuzi wanasema Ambokile, Mkalaboko,
Au ni tu. Wewe kapteni wa nini? Ule kapteni wa soka school, sio kapteni wa huku. Hapa mashabiki wake ni uongo tu.
kwamba Kizinga.
Kizinga ndo wale wale hao uliowataja sasa hivi kina Mkalaboko wote sasa hivi wamekuwa kundi moja, wote wameingia kwenye kipengele cha propaganda. Yaani wao muda wote wapo kwa nyuma mwiko tu, muda wote wapo kwa nyuma mwiko. Ambokile huyo uliomtaja hapa, Hans Rafaeli, hao wote boti yao hii moja tu.
Lakini nimeona nimefuatilia mazungumzo ya Hans Rafael ya hivi karibuni, ni kama anazungumza uhalisia kwamba Young Africans ni kweli hivi sasa wamefeli.
Kwani alivyokuwa anawatetea?
Hata juzi amesema
Alivyokuwa anawatetea. Kwa hiyo kaona wamefeli leo tu.
yes, alikuwa anaamini wanakwenda kufanya vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi wanafanya vibaya. Sio wanafanya vizuri, kwani washatoka pale kwenye msimamo, si wako juu pale kileleni.
Watu wameona hizi sare sare, timu inacheza vibaya.
Sare kawaida si ndio mpira? Yaani bado ungekuwa wanatoa sare alafu wana drop. Wametoa sare wako kileleni, wanakula kiyoyozi, wana wasiwasi gani?
Kwa namna unavyoonekana ni kama vile Simba mmejipata sasa.
Waendelee kunywa mtoli tu. Sio tumejipata, yani sisi tumeamua msimu huu hatutaki masiala. Habari yale sijui tuachiane achiane na sisi tuwe bingwa mara kadhaa. Hiyo hamna msimu huu.
Njia alizopita Yanga mlikuwa mshazifahamu na mnapita humo na mnaongeza.
Tunazijua zote. Tunapita zaidi ya umo kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hizi kazi, tunaongeza njia nyingine mpya. Hiyo ndio inawaumiza sasa hivi. Hivyo wachezaji waliokuja dirisha dogo Simba walitarajia.
Kwa nini mlikuwa mnawalalamikia Yanga wanafanya njia mbovu na nyinyi mnapita hizo hizo?
Yaani sisi hatupiti hizo, sisi tunapita zaidi ya njia hizo. Sawa, sisi hatuendagi sisi kutikisa miembe na mibuyu. Sisi tunacheza mpira uwanjani. Angalia performance ya timu yetu kwenye mechi zote tulizocheza sasa hivi. Timu zote tunacheza nazo sisi zinashindana uwanjani. Hakuna timu ambayo imelala sisi tuifunge tu. Hakuna hata timu moja. Yaani hakuna timu moja ambayo imelala sisi tuifunge. Unaona timu zote zinapambana na Simba. Inafungwa kio ukiangalia hata umiliki wa mpira huwezi kukuta 30 kwa 70 hamna.
Yaani timu inafungwa lakini unaona hata umiliki wa mpira hani hautofautiani sana, manake inapambana uwanjani na ndio maana imefungwa kikatili. Sasa tunaishi hivyo, sio wao yani. Wanacheza na timu ambayo ilikuwa inaongoza ligi, umiliki wa mpira 70 kwa 30. Hakuna mpira huo. Sisi hatunaga timu ya namna hiyo, yani inakaa tu nyumbani inasubiri kufungwa. Hakuna. Na ndio maana hata tunapoenda kimataifa tunapata ushindani uliokuwa sahihi. Wao washazoea kutikisa hiyo miembe yao na mikorosho. Msimu huu miti hiyo yote hakuna. Sasa hivi kuna visiki vya mpingo tu. Sasa kisiki kinatikisika. Yaani maana wao washindane na hali yao. Kwa hiyo mimi naomba bodi ya ligi kwenye hili, ratiba hiyo iwekeni vizuri ili wasilalamike. Maana inaonekana kwamba Simba akipumzika mechi hii wamecheza wanalalamikia ratiba. Tukirudi hatutaki maneno. Sisi tukicheza na wao wacheze. Hivyo yani kama sasa mechi yetu ikiahirishwa, wao hata kama haijanyeshwa mvua nao mechi yao iahirishwe. Isichezwe. Ngoma iwe draw. Hatutaki hizi kelele. Yaani tunataka mtu aende kuwa bingwa. Kila mtu yuko safi yani. Malalamiko hakuna. Maana washaanza malalamiko. Wao na mechi mbili hawajacheza wamelala tu. Haya maneno sisi hatutaki sasa hivi. Wekeni ratiba yenu vizuri, tukirudi baki tubaki. Kila mtu aliye kwenye pichi. Asiende kulia si bodi ya ligi, si waamuzi. Haya maneno sisi hatuyataki sasa hivi. Na kamati ya masaa 78, maana sio 72 yashapita. Tunaomba hiyo adhabu zitoke haraka. Sio tena mnafunika funika mtafute nimpe adhabu gani. Adhabu yake mimi nishatoa hapo. Mechi 6 na milioni 2. Kila kosa hapo milioni 1, si ndio wanavyopiga? Milioni 1 mechi 3.
Sijui nakuuliza.
Ndio hivyo. Si milioni 1 anapigwa faini, milioni 1 na mechi 3. Kwa hiyo milioni 1 mechi 3, milioni 1 mechi 6 na milioni 2.
Kwa tatu.
Safi, kilo safi yani.
Milioni 3 sasa.
Milioni 3 vipi? Milioni 2 mechi 6.
Ah, ndio. Sawa.
Milioni 1 si faini?
Haya, shukrani sana mimi.
Ndio hivyo yani. Kwa hiyo toeni taarifa mapema, maisha yaendelee.